Wekundu wa Msimbazi Simba, hawa ndo miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa sababu pia hawa ndo mabingwa watetezi wa kombe la FA, hawa ndo mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu kwa maana ya VPL, lakini hawa pia ndo vinara wa VPL kwa maana wanaoshika usukani kunako VPL pale juu, lakini hawa pia ndo wawakilishi pekee wa klabu bingwa barani Afrika kutoka Afrika Mashariki, lakini pia kutoka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hiyo ikae vizuri sana kwako. Naitwa Kevin Novat, karibu kupitia hapa moja kwa moja, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ni kuambie shukran sana. Msafara wa Simba wa watu wasiopungua 40 ukiwa Johannesburg, Afrika ya Kusini, tayari kwa maandalizi ya mechi ya kwanza ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs utakaochezwa katika uwanja wa FNB Soccer City uliopo jijini humo Jumamosi Mei 15. Wakati Simba wakitua rekodi ama wakitua pia rekodi ya Kaizer Chiefs pindi wanapokuwa nyumbani, na nyakati ngumu ambayo wenyeji wao wanakabiliana nayo kwa sasa inawaweka katika nafasi nzuri ya wawakilishi wao wa Tanzania kupata matokeo mazuri ambayo pia yanaweza kuwarahisishia mpango wao wa kutinga nusu fainali ya michuano hiyo. Takwimu zinaonyesha kuwa uwanja wa Soccer City ambao utatumika kwa mechi hiyo ya ugenini, Simba umekuwa na nuksi kwa wenyeji Kaizer Chiefs, kwani wamekuwa hawapati matokeo ya kuridhisha katika mechi za mashindano mbalimbali wanayocheza katika uwanja huo. Msimu huu katika mechi 25 za ligi kuu la ligi ya mabingwa barani Afrika walizocheza katika uwanja huo wamepata ushindi mara 6 tu, huku pia wakitoa sare mara 11 na kupoteza michezo 8. Lakini katika hali ya kushangaza, Kaizer Chiefs pindi wanapokuwa nyumbani na wapinzani huwa na uwezekano mkubwa wa kufunga mabao kuliko wao kufumania nyavu kwa upande wa pili. Kaizer Chiefs katika mechi zake 25 walizocheza uwanja wa nyumbani msimu huu imefunga jumla mabao 22, hii ikiwa ni wastani wa bao 0.88 kwa kila mchezo, wakati yenyewe pia imefungwa mabao 25 ikiwa ni wastani wa bao 1 kwa kila mchezo. Kwenye ligi ya mabingwa pekee Kaizer Chiefs wameibuka na ushindi mara 2 katika mechi zao 5 walizocheza msimu huu, huku pia wakitoa sare 3 wakifunga mabao 3 na huku pia ikiwa ni wastani wa 0.6 kwa kila mechi, ingawa haijaruhusu bao. Pamoja na takwimu hizo zinazovutia za Kaizer Chiefs, kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa amesema kuwa mchezo huo utakuwa mgumu. Timu zote katika mashindano haya ni imara na tunaipa heshima kubwa sana Kaizer Chiefs, lakini tuna hamu kubwa ya tunataka kufika hatua ya juu katika haya mashindano na tuko tayari kucheza nao. Itakuwa mechi ngumu, lakini tuna muda wa kutosha kujiandaa na tunatakiwa kuweza kutekeleza pia ama kuweza kuelekeza akili zetu katika mechi hii, na naamini tuko tayari kufika mbali kwenye hatua ya mashindano, alitamba Gomes. Ukiweka kando takwimu hizo ambazo haziridhishi kwa upande wa Kaizer Chiefs, timu hiyo pia ya Afrika Kusini inakutana na Simba ikiwa inakabiliwa na ratiba ngumu pamoja na changamoto ya majeruhi, jambo linaloweza pia kuwapa faida wawakilishi wa Tanzania dhidi yao, wakiwa tayari wanamkosa star wao Khama Billiat ambaye pia ana majeraha ya kifundo. Timu hiyo pia huenda ikawakosa wachezaji wake wanne tegemezi katika mchezo huo wa kwanza dhidi ya Simba ikiwa hawatapona kwa wakati. Nyota hao ni makipa wawili, chaguo la kwanza Itumeleng Khune ambaye pia bado hajapona majeraha ya bega na Daniel Akep ambaye ameumia kichwani. Beki Eric Mathoho aliumia enka ambaye pia atakuwa nje kwa siku 10 na kiungo Lebohang Lesako atakuwa nje kwa muda wa wiki 2 kutokana na majeraha ya goti. Mbali na changamoto ya majeruhi, Kaizer Chiefs pia wanakabiliwa na ratiba ngumu ambayo haiwapi muda wa kutosha wa kuweza kupumzisha ama kuweza kupumzika kabla ya kuwavaa Simba ambayo inaingia katika mechi hiyo ikiwa na pumziko ya wiki nzima. Mchezo dhidi ya Simba utakuwa ni wa sita kwa Kaizer Chiefs kucheza ndani ya muda wa siku 21, ikiwa ni wastani wa kupumzika kwa kufanya maandalizi ya mchezo mwingine kwa muda wa siku 3 kutoka kwenye mechi moja hadi nyingine. Kocha wa Kaizer Chiefs Gavin Hunt ameeleza kuwa changamoto ya ratiba ya majeraha imemweka katika wakati mgumu wa kuelekea kwenye mchezo huo, huku pia akiamini kwamba ni mchezo mgumu kulinganisha na wapinzani wanaokutana nao. Hii ni moja ya pambano ambalo kwa kiasi kikubwa pia linaweza kuwa gumu. Wakubwa wamegoma kuchutama, wameanza kurushiana mipira mara baada ya kushindwa kuheshimu mpira Jumamosi jioni katika uwanja wa Mkapa. Wengine hatujajali, tunasonga mbele katika muda mrefu, nitaanza safari ya kwenda Johannesburg, Afrika ya Kusini. Mnyama Simba ana kesi nyingine ya kujibu Afrika ya Kusini mara baada ya kupasha misuli moto bila ya kucheza dakika yoyote katika pambano dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Walinawa bila ya kula, haikujulikana matokeo yangekuwaje. Na sasa Simba wanalazimika kuingia uwanjani wikendi hii Kucheza na Kaizer Chiefs Afrika Kusini katika uwanja ambao ulichezwa finali ya kombe la dunia kati ya Hispania na Uholanzi mwaka 2010 maarufu kama jina la FNB. Ni pambano la robo finali ambalo mpaka sasa Simba wameuaminisha uwanja matokeo aina moja tu ya ushindi. Kiburi na jeuri ya Simba hii ni kwamba wana uwezo wa kushinda mechi hii ugenini na pia wana uwezo wa kushinda nyumbani. Ni vigumu kuwabishia na naomba pia namba zao hazidanganyi. Miongoni mwa namba ambazo ni maarufu katika michuano ya mabingwa msimu huu ni kwamba walifunga AS Vita DR Congo kwa ardhi ya Kinshasa, na ni kwamba hili hauwezi kusababisha wakikwambia kwamba wanataka kwenda kuwafunga Kaizer Chiefs kwao. Miongoni mwa namba zao maarufu pia ni ile sare dhidi ya El Merreikh ugenini pale Khartoum, Sudan. Sio kazi rahisi sana kupata sare Sudan, hasa kwa timu kama El Merreikh. Wanapokuambia wanataka kufunga Kaizer Chiefs ugenini, lazima uelewe. Kiburi cha Simba kimetapakaa kuanzia kwenye benchi la ufundi, viongozi, mashabiki, lakini zaidi wachezaji. Kiburi kinapotapakaa kwa Clatous Chama halafu kinaenea kwa Luis Miquissone, kisha kishafika kwa kina Rally Bwalya na Bernard Morrison. Basi kumbuka kwamba Simba inaweza kufanya jambo lolote eneo lolote lile. Kiburi kinapokuaminisha kwamba unaweza kufanya lolote uwanja ugenini, jambo jema linalotokea mara chache, na timu Tanzania ikijiaminisha kwamba inakwenda kushinda pambano la robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba inaweza kuwa timu ya kwanza Afrika kiwango hiki cha kiburi. Ukitazama vyema wanastahili kuweza kufika huko. Mtazamo wako, kiu yako, shauku yako ni ipi? Kuiona Simba ikitinga hatua ya nusu fainali, lakini lazima wacheze robo fainali, na robo fainali ya kwanza ndo hii. Kwanza wanakwenda kwa Madiba kwenda kupambana, vinginevyo nitakuwepo Johannesburg kutazama Simba wanaweza kufanya nini dhidi ya Kaizer Chiefs. Kila laheri kwao. Yako mengi ambayo unaweza kuyazungumza kuhusu Simba hii ambayo kwa kiasi kikubwa inaonyesha umahiri mkubwa katika kuelekea kwenye nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi binafsi ni moja ya watu nitakaolitupia jicho kutazama, kuona na kushuhudia kindumbwendumbwe kikubwa ambacho Simba wataweza kwenda kukionyesha katika pambano hili, kikubwa zaidi ikiwa ni maandalizi ambayo wameyafanya, unaweza ukasema kedekede ya kwenda kuwaangamiza wa Afrika Kusini kwa maana ya Kaizer Chiefs ambao wanaonekana kuwa na changamoto nyingi sana. Lakini yote kwa yote, mtazamo wako, maoni yako ni yapi kuelekea kwenye pambano hili kubwa na la kuvutia la robo finali ya kwanza inayopigwa pale Afrika ya Kusini? Je, unawaona wapi Simba? Unawaona wapi Simba kwenye michuano hii katika mchezo huu wa kwanza dhidi ya Kaizer Chiefs? Unafikiri itakuwa rahisi kushinda ama wanayo kazi ya ziada ya kuweza kuifanya dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye uwanja wa FNB City, ambao huu ni moja kati ya uwanja ambao ulichezwa fainali ya Hispania dhidi ya Uholanzi ya kombe la dunia mwaka 2010? Kumbukumbu zako ziko vizuri ama ndo nimekukumbusha? Karibu sana.